Akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the Holy Week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Mwabudu Bwana. Baba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu mwenye nguvu, hakuna mwenye uwezo, hakuna mwenye mamlaka. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe. Kristo mwana wa Mungu, tunakupenda Bwana, hatujaona kama wewe. Uliwasamehe wenye dhambi, uliponya wagonjwa, ulisikiliza watu waliokataa kusikilizwa. Baba, hata leo utatusikiliza Bwana. Tusaidie Bwana, tuongoze Bwana, tupiganie Bwana, katika jina la Yesu. Sisi ni wajole wako, tunahitaji msamaha wako, tunahitaji baraka zako Bwana. Hapo tumefika, tusaidie Bwana. Tunakuenenda, unakujua, tunapofika ufike pamoja nasi. Tawala maisha yetu, tawala njia zetu, tawala maisha yetu Jehova. Tutembelee, tuongoze Bwana. Oh, asante, asante Bwana. Tawala maisha yetu. Yesu mwana wa Mungu, watembelee wale wanayotusikiliza na wale wanayotutazama katika redio zao na katika TV zao. Ninaomba Bwana uongee na mtu leo, usaidie mtu Bwana, uinue mtu Jehova, aliye chini ukamweke juu, aliyevunjika moyo ukamtie moyo, ambaye hana Bwana ukampe, asiye na chakula umpe lishe, katika jina la Yesu. Wewe uliyelisha wana wa Israeli mana wakiwa jangwani, una hivyo hivyo unaweza lisha mtu leo wakati hana mtu wa kumsaidia, amesahaulika Jehova, ameenda kibaruani hajapata kibarua. Tunaomba ya kwamba leo Baba utatenda, kwa sababu hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tawala maisha yetu, tawala njia hizi Bwana. Ora bakanta la mosanta raboko ya malamo santa makayanderebo santa yeketalamo. Oh, unastahili Bwana, oh, unastahili Bwana. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, sijaona mwingine aliye kama Baba,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
mwingine kama wewe,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
mwingine. Nasema sijaona mwingine aliye kama wewe, sijapata mwingine aliye kama wewe,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
mwingine kama wewe,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
wewe. Nasema kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, sijaona mwingine aliye kama Baba.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ramakanta la
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, hakuna Mungu kama wewe, na hakuna mwenye uwezo, na hakuna mwenye mamlaka kama wewe. Pokea sifa na utukufu Jehova, kwa sababu wewe ndiye Mungu na wewe ndiye ukimbilio. Tunakuabudu Jehova, tunasema ni asante. Bariki kila mmoja wetu, na hata tunapoenda kusikiliza neno lako Jehova, uwe pamoja nasi. Pokea sifa na utukufu Jehova, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, tunaomba na hata kuamini. Amen. Basi moja kwa moja tuende katika Biblia. Kitabu ni kile cha Mathayo Mtakatifu, sura ile ya 15 mstari wa 21 hadi mstari wa 39. Biblia inasema hivi: Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akajibu akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitia chakula cha watoto na kuwapatia umbwa. Akasema, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, lakini hata umbwa hula makombo yaangukayo mezani na pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akaponye binti yako tangu saa ile. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili. Ninasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu wa msamaha na wewe ni Mungu unayesaidia watu. Ninanena mema na nena uwepo wako juu ya maisha kila mmoja wetu. Utubariki Bwana katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Nimeomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amina. Basi hapo pale ambapo ulipo na kule ambapo napo nilisikiliza kutoka kwa redio yako ya kukumbukwa na Mungu, leo hii ningependa kuhubiri ujumbe unaosema ya kwamba ujumbe unaosema msamaha wa Mungu, msamaha wa Mungu, msamaha wa Mungu. Kuna tofauti ya msamaha ya Mungu na mwanadamu. Wanadamu wakikusamehe wanaweka maneno mengi sana katika mioyo zao. Iko siku atakukumbusha wakati unapoanza kuwarekebisha, ama wakati ambapo amechoka na wewe, utasikia wakisema tulikusamehe mara ya kwanza, mara ya pili, na sasa hivi tena umekosea. Mwanadamu huwa hasahau, lakini Mungu husahau kabisa. Yeye akikusamehe amekusamehe na kusamehe forever. Kwa hivyo ninazungumzia msamaha wa Mungu, sio msamaha wa wanadamu. Wanadamu ni wanafiki, wanadamu hawasahau, wanadamu wana makumbusho, wanadamu wana visababu vyao, kiasi ya kwamba hata kama amekusamehe leo, kitu ukikosea tena atakumbusha kile ambacho ulichokifanya. Lakini Mungu anaangalia gharama ambayo umelipa kumfikia na maamuzi ambaye umeyafanya katika maisha yako. Na ndio maana pale kipindi kile kingine Mungu akasema, toka katikati yao, toka katikati yao, maana ukikaa katika mji huu wewe utakufa kwa upanga. Na kwa hivyo kuna hali ya wewe kutoka. Usione kana kwamba Mungu hawezi kusamehe, usione Mungu hawezi kukusaidia, usione Mungu hawezi kukusikiliza. We serve a forgiving God and a loving God. Na kuna wakati ambapo Mungu atakuinua tu, hata kama watu wakikuinulia, wakuwekee mipaka, wajenge mashimo, Mungu akitaka kukukomboa atakukomboa, akitaka kukubariki atakubariki. Mungu akitaka kujibu maombi yako, hata kama ukazuiliwa na wakuu wa dini na watu ambao hawaamini muujiza wa Mungu, Mungu atakusaidia. That's why ni kitu cha muhimu sana kuishi na Mungu, kutegemea Mungu, kukaa na Mungu, kwa sababu vitu hubadilika, lakini Mungu wa mbinguni habadiliki. Can I hear amen from somebody? Na leo ndio Mungu, this is the God I'm bringing to you. This is the God I'm representing to you.
A God who is so merciful, who can go forgive sins. Our God who can promote anybody, anywhere, anyhow, no matter what people have said against you. Our God is a good God. Yuko tofauti ya Mungu na wanadamu. Ninasema ya kwamba wanadamu wanaweza kuanza project wakaikatalia njiani, lakini Mungu akaikamilisha. Wanadamu wanaweza kupeleka hospitalini wakakuacha pale kwa sababu wanaona mashamba yao yatauzwa kwa sababu hawana pesa ya kukulipia madeni uliye naye. Lakini Mungu atokelezee tu mara moja tu na afanye muujiza ambaye it shall be remembered for generation over generation, kwa sababu is a good God. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaondoka kule alikokuwa, akaenda pande za Tiro Sidoni, akaenda pande za Tiro Sidoni. Weka jina ya mji ambaye uko. Akaenda pande za Tiro Sidoni, yani in a very specific place. Mungu akitaka kufanya kitu, si ya kwamba anababaisha, si ya kwamba anatafuta kama atabahatisha apate, hapana. Tiro Sidoni, akaenda pande za kando, pande za Tiro Sidoni, kando. Alikuwa amekaa kando kabisa, haikuwa katikati, alikuwa kando. Kwa nini alienda pale pale? Roho wa Bwana nafikiri alimuongoza kwa sababu alijua pale kuna mtu ambaye ana matatizo. Na leo neno hili limekuja kwako kando pale ulipo. Unaweza kuwa unasikiliza redio yako ukiwa unachunga porini, ama ukiwa pale ambapo ni fiche kabisa, watu hawasikii kile unachosikiliza, lakini Yesu ameshajua ya kwamba unahitaji, na ndio maana amekuja pale pale. Kwa hivyo kuna msamaha wa Mungu. Ninasema ya kwamba kuna msamaha wa Mungu. Mungu anaweza kuja Nakuru kwa sababu ya mtu mmoja. Mungu anaweza kuja pale ulipo kwa sababu ya mtu mmoja. Wacha kuangalia watu na wacha kufanya kazi kana kwamba wewe unalazimishwa kufanya kazi. Hapana, wewe uwe mwaminifu kwa mfanyia Mungu kazi, maana siku za kulipwa na Mungu zimefikia, na bila shaka Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akaenda kando pande za Tiro na Sidoni, na tazama mwanamke Mkananayo, mwanamke Mkananayo, mwanamke ambaye alikuwa na mtoto wake, alienda kwa Yesu, lakini nyumbani kwake kulikuwa na matatizo. Ni watu wangapi wakiwa na shida wanajifungia kwa manyumba zao? Ni watu wangapi ambao mambo yakiwa mabaya hawawezi enda kanisani? Huyu mama aliacha mtoto ambaye amepagawa, akaenda kwake Yesu katika mkutano akiwa pande za Tiro Sidoni, kando kabisa ya mji. Yesu alikuwa pale pale. Ninataka niseme ya kwamba ukikaa katika nyumba hiyo na shida zako utakufa. Ukikaa katika biashara yako na matatizo ambayo yapo, madeni yapo, itafilisika tu. We acha uende pale Mungu yupo. Where God is, there is a solution. Where Jesus is, there is a solution to life. Kwa hivyo akaacha mwanao akaenda pale Yesu yuko. Asante wewe ambao umeacha mambo mengi kuja pale ambapo injili inahubiriwa. Tiro ya Sidoni, Yesu akaenda pale pale akakuta mwanamke, and the Bible says akapaza sauti akisema, Yesu, mwanangu amepagawa na pepo, amepagawa na pepo. Usiache kuwakilisha shida zako unapofika pale Mungu yupo. Watu wanaweza kusikiliza wakasema, mbona anajisumbua huyu? Mbona siku zote yuaenda kanisani? Usiache, usisahau kutaja shida uliye naye, hata kama ni kukosa pesa. Mwambie Bwana, sina hela, sina kitu kwa mfuko. Mama hakujificha wala hakuona haya. Biblia inasema akapaza sauti, hakusema kwa upole, hakunongoneza, alipiga kelele akisema, mwanangu, binti yangu amepagawa na pepo. Na akasema, Mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno lolote. Yesu hakumjibu. Kuna wakati mwingine you can pray na Yesu anyamaze, lakini iwe ya kwamba watu wanayekuzunguka wamesikia maombi yako, watu wanajua mahitaji yako sana, lakini we unapoomba Mungu ananyamaza. Ni mara ngapi ama ni miaka mingapi hajajibu maombi ambayo umeomba? Don't give up. Don't give up. Usikate tamaa. There is a God ambaye anasikia maombi ya watu. Anaweza nyamaza, lakini ukweli ni ya kwamba kunyamaza kwake kusichukuliwe ya kwamba hawezi fanya chochote. Ambia maadui zako, hata kama Mungu ameninyamazia, si ya kwamba mimi nirudi nyuma ili asikie maombi yangu. Atasikia tu, ama ameshasikia, kwa sababu mama alipaza sauti na Yesu hakujibu, alinyamaza kimya. Kwa hivyo nasema hivi, kuna wakati Mungu hunyamaza. Unaweza kuwa unatarajia mambo makubwa sana, umeomba, umefunga, lakini amenyamaza kabisa. Si ya kwamba amekusahau na si ya kwamba umeomba vibaya. Jipe moyo, usikate tamaa. Wakati ambao unaofika Mungu atakutenda mambo mazuri. Amen. Lakini hakuacha kuomba. Usiache kuomba, usiache kwenda kanisani wewe, usiache kufuata Mungu. Mambo unayoyaona haya huisha, lakini Mungu haishi. Mambo ambayo unayaona leo yako na mambo mengi ambaye yanaweza zuiliwa, lakini Mungu wa mbinguni akisema ndiyo, hakuna mwanadamu atakayekanusha. There is a God in heaven. Mama huyu, Biblia inasema wazi, alipaza sauti lakini Yesu akanyamaza. What happened? Wale watu ambao walikuwa na Yesu ndio waliongea. Kuna watu wanaweza ongea kabla Yesu hajaongea. Kuna marafiki zako wanaweza anza kuongea kwa sababu wanakujua. Biblia inasema wakamwambia Yesu, muache huyu mama aondoke kwa sababu anatupigia kelele kando yetu. Naona, thank God, kwa sababu maombi unayoomba ni kelele kwa wale ambao hawataki kubarikiwe, lakini kwa Mungu it means a lot. Sasa huyu mama akapaza sauti au akamnyamazisha, lakini Yesu akageukia akasema, mimi nalikuja kwa sababu ya kondoo ya Waisraeli waliopotea, ya Wayahudi waliopotea. Anajaribu kuambia kwamba sio utakatifu wenu utafanya mimi nisamehe mtu, kwa sababu wengine wenu ni wanafiki. Watu wanayekukejeli kwa maombi yako ni wanafiki. Watu wanayekuombea uishe ni wanafiki, kwa sababu Yesu alikuja kwa sababu yako. Alikuja kwa sababu ya hitaji ambalo uko nalo. Alikuwa anawaambia nyinyi inaonekana nyinyi ni watakatifu sana, lakini imekuja kwa watu waliopotea, watu walio na mahitaji. Msamaha na msaada wa Mungu, it is ready. Mungu ako tayari kwenda pamoja na watu ambao wameomba msamaha. Watu hata kama umefanya nini, Mungu wa mbinguni, He is ready. He can forgive you. He will bless you. He will uplift you. He God, our God, atafanya kile ambacho certificate zako za shule haziwezi zikafanya. Kwa hivyo Yesu akasema nilikuja kwa sababu ya hawa, na mimi nasema amekuja kwa sababu yako wewe uliye na hitaji. Wacha kuangalia kwingine, wewe paza sauti, endelea kumwomba Mungu, endelea kumwamini Mungu. Amekuja kwa sababu yako. Ukiona sisi hatujaacha kuhubiri, there's something we know. Tunaamuka, tunaomba, sio kujisumbua. Watu wanaweza kuona kama tunajisumbua, lakini sisi hatujisumbui. Wakati wa kulipiwa haki, wanadamu watasema kweli maombi yake tunayaona. Kuna wakati ambapo Mungu atadhihirisha all, ataileta katika wazi, watu wajue ya kwamba what you are doing was not in vain. It was not in vain.
Mama huyu waliposema, nataka upate revelation, waliposema anapiga kelele, ndipo Yesu aliongea. Kuna watu wakati wanaanza kukupinga, hapo ndipo Mungu atakuinua. Wakati watu wataanza kusema unaona anaisha, hana maana, hapo ndipo Mungu atakuinua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu wanaanza kukudharau, Mungu ndiye anachukua nafasi. Mungu achukue nafasi. Mungu akuinue. Mungu akuondolee aibu. Utapita katikati yao na watasema hakika huyu mtu ana Mungu. Mungu Yesu akasema nalikuja kwa sababu ya hao wenye dhambi. Na mama akaendelea kupaza sauti. Huduma ama kutarajia kungojea muujiza hakuhitaji watu wa kuvunjika moyo, kwa sababu unaweza pingwa na watu wanayekuzunguka, na zaidi unaweza pingwa na wale watu wako karibu na Yesu. Maana wale waliokuwa wanazuia huyu mama ni wale wanafunzi waliokuwa pamoja na Yesu. Lakini mama hakukata tamaa. Wewe usiache kumuomba Mungu, usiache kushikilia imani yako. Na sema hivi, na huwa naambia watu ya kwamba mimi ninaonanga ndovu kama sisimizi. Ndovu kama sisimizi. Hakuna kitu kisichowezekana mbele yangu, kitawezekana kwa jina la Yesu, kwa sababu ninajua the God I serve ni mkubwa kuliko mahitaji niliyo nayo. Mungu tunayemtumikia ni mkubwa kuliko tatizo ambalo liko mbele yako. Wacha kuona vizuizi, wewe ona Mungu aliye hai. Watu walimzuia huyu mama, lakini aliendelea kupaza sauti. Akasema, mwana wa Daudi ni rehemu, mwanangu amepagawa sana. Naye wakati walipoongea hivyo, Yesu akaamuka akasema, nalikuja kwa sababu yao. Yesu ako karibu. Hizo sauti unazosikiliza, hao watu unaosikia wakiongea kinyume chako, it is just God's timing, kwa sababu Mungu Yesu anaenda kuongea very soon, na kila anachoongea it will be contrary to their expectation. Ndipo mama akasema, binti yangu. Na Yesu tena akamwambia, unajua chakula nilicho nacho leo sio cha wenye dhambi. Muujiza nilio nao lazima utubu, maana mambo haya ni ya watoto wa nyumba, sio wa nje. Huwezi pata muujiza ukiwa mbali, unahitaji uwe ndani ya Yesu Kristo. Akasema siwezi kuchukua chakula cha watoto niwape umbwa. Yaani anamwambia huyo mwanamke, haustahili kabisa, hii chakula ni cha watoto wa Mungu, watu ambaye wameokoka na watu wanayemjua Mungu. Lakini mama akamwambia, hata wafalme wakikula makombo hutupia umbwa. Uwe na roho ya kutokukata tamaa. If you want to succeed, usiwahi kata tamaa. Hata ukaambiwa nini, be focused. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Be focused. Hata neno likatoka wapi, be focused. Kama umeamua ya kwamba mwaka huu I shall receive my millions, hata ukikosa hata shilingi moja, be focused. Mwanamke akasema, hata umbwa, umeniita umbwa, lakini hata umbwa hukula makombo. Yesu, kama kuna kitu ambacho kimebaki kwa ajili yangu na binti yangu, nipe tu. Usinipe basi the first class, but nipe persistency ya kwamba mimi niko hapa, sio kizuri zaidi Mungu, lakini just give me what I deserve that can help me, can heal my daughter wherever she is. Ndipo Biblia inasema Yesu akaona imani yake.
There is what we call visible faith. Kuna watu wana imani, wanaomba kidogo, mambo yakichelewa wanabadilisha maombi. Oh Mungu, sikumaanisha hivyo, unajua chochote. No, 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 no. Anything is nothing. Before God, be specific. What do you want? Unahitaji Mungu akufanyie nini? She went with one item. Heal my daughter. She is possessed. Na Yesu akasema, I have seen your faith. Nimeona imani yako, binti yako apokee uponyaji pale ulipo. Mara nyingi tumepoteza miujiza zetu kwa sababu hatuna imani na Mungu. Ninasema na watu walio chini, Mungu atakuinua katika jina la Yesu. Ninasema na watu ambao wameomba miaka mingi haujapata muujiza. This time around, God is going to ashame your enemies because of your faith. Hatufanyi vitu kwa sababu tuna hela, lakini imani inaweza kukufanyia vitu ambavyo viko na mabillionaires. We serve a good God. Mimi najua Mungu anaenda kuondoa mtu katika aibu zake katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Sasa I want you to be focused. Popote pale ulipo, tunapoimba huo wimbo ambaye tulikuwa tunaimba tukianza ibada, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, kwa sababu ni Mungu mwenye uwezo. I want you to be focused. I want you to pray to God. I want you to believe God for something. For your information today, I want you to believe for impossibilities. Uamini Mungu kwa vitu visivyoonekana. Uamini Mungu anaweza kuponya ukimwi. Amini Mungu anaweza kuponya kansa. Amini Mungu anaweza kuponya utasa. I just believe and trust him. Anza kumwamini Mungu for impossibilities. There is a God in heaven ambaye anafanya mambo yaliyo mazuri, na leo anaenda kukufanyia katika jina la Yesu. Oh Baba wa mbinguni, unapoimba pamoja na mimi, Baba wa mbinguni akutendee. Wewe ambaye haunioni lakini unanisikiliza kwa redio, oh Mungu, penya katika redio hii, penya popote pale mtu huyu yupo. Baba, usikie maombi yake, usikie maombi yake, usikie maombi yake. Baba wa mbinguni, oh, weka moto katika ulimi wangu. Oh, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, sijaona mwingine aliye kama Baba.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
Mwingine wewe, Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba uwepo wako, ninaomba nguvu zako, ninaomba utawala wa Roho Mtakatifu. Tutembelee Bwana, tuongoze katika njia na mapito yetu Bwana, Baba ukapate kuonekana. Ni wewe Bwana, angalia maisha yetu, angalia njia zetu, angalia kule tunakoenenda. Tunakuhitaji Bwana. Kuna watu wametunyamazisha, kuna watu wametuombea mabaya, walitaka tufe Bwana ukatulinda, walitaka tufunge virago tuende kijijini, lakini Bwana umetusaidia. Neema yako imetusaidia, maombi yako yao huwakuwasikia, kwa sababu wewe sio mwanadamu, wewe ni Mungu unayosamehe dhambi. Wewe hauna mpaka, hauna kabila Bwana. Wewe huangalii watu na vile walivyotoka na kule walikoenda. Baba, wewe ni Mungu unayefuata haki. Usaidie mtu leo. Naombea wajane Baba, wasaidie. Naombea mayatima, ukutana na mahitaji yao. Ninaomba Bwana, saidia mtu leo, saidia mtu leo, saidia mtu leo, saidia mtu leo, saidia mtu leo. Simba wa Yuda, nguruma. Unaponguruma shida yote itatoroka. Unaponguruma matatizo yatatoroka. Ninaomba neema, tusaidie Bwana, tusaidie, tutembelee, uwe pamoja nasi. Asante Baba, mtazamaji wangu namweka mikononi mwako. Ninaomba Mungu ukutana na mahitaji yake, kutana na maombi, kutana na njia zake, oh, kutana na maisha yake. Unaweza Bwana, unaweza, oh, unaweza, unaweza, unaweza Mungu. Oramakandelelebosekitala mama. Bwana Yesu, bila wewe Baba, Mwana wa Mungu, bila wewe, bila wewe. Bwana Yesu, bila wewe Baba, Mwana wa Mungu, bila wewe, maisha yangu bila wewe, Mwana wa Mungu, bila wewe, Bwana Yesu, bila wewe Baba, Mwana wa Mungu, bila wewe, Bwana Yesu, bila wewe, Bwana Yesu, bila wewe, Mwana wa Mungu, bila wewe Baba, Mwana wa Mungu, bila wewe, kuishi kwangu bila wewe, Bwana Yesu, bila wewe, maisha haya bila wewe Baba, kusonga mbele bila wewe, Bwana Yesu, bila wewe Baba, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, siku ya leo bila wewe, Mwana wa Mungu, bila wewe, Bwana Yesu, bila wewe Baba, oh, majaribu haya bila wewe, Mwana wa Mungu, bila wewe Baba, bila wewe siwezi, hatuwezi bila wewe Mungu, hatuwezi. Mama huyu hawezi bila wewe, hawezi kutoka kwa mtego huu bila wewe, hawezi toka kwa shida aliye naye bila wewe, Huwezi kutoka kwa madeni haya bila wewe. Ninaomba Mungu saidie mtu, saidia mtu katika ibada hii, saidia mtu Kristo. Bila wewe hatuwezi. Hata tukawa na watu wakituzunguka, tuwe na serikali mzima nyuma yetu, bila wewe kuna pahali hatutaenda. Bila wewe kuna pahali, kuna vitu hatutafanya. Baba, saidia mtu, saidia, saidia Bwana, saidia Bwana, saidia Mungu, saidia mtu, saidia leo, saidia leo, saidia leo, saidia leo. Orama shandelele bosakaya makala moseketelele bosako miandelele bosakala bosanta ya mama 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 makayandelele boseketelele bosanta la bosanta ya mama mama. Bila wewe Bwana hatuwezi. Ninaomba usaidie mtu afike katika kanisa lako Bwana, ili akaombewe, ili Bwana usikie kilio chake. Wale watu ambao wamemsema wasiongee tena, kwa sababu wewe ni Mungu wa msamaha. Wewe ni Mungu, hawaangalii umati, hawaangalii wingi na uangalii uchache, na uoni watu ni wangapi. Huyu mama alikuwa mmoja katikati ya umati ambao walikuwa wamekuja na miujiza zao. But you remember her daughter, oh God. Remember somebody, oh Lord. Remember somebody, I pray. In the name of Jesus. Mtu anayesimamia muujiza wake, Baba, wakumbuke. Pokea sifa na utukufu. Tunakushukuru Mungu, tunasema ni asante katika jina la Yesu. Wewe uko pale hapo, shika redio yako, shika TV yako, nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu, umkumbuke mpendwa huyu, umbariki, usaidie yeye, inua yeye, bariki yeye Jehova. Kwa jina la Yesu, ninaondoa roho ya shida na roho ya matatizo ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu. Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Kutoka leo ukamuone Mungu mtosholeshaji na Mungu mwenye miujiza. Ninanena mema kwa anga na nanena baraka kwa anga. Ubarikiwe na ufanikiwe katika jina la Yesu. Tumeomba na hata kuamini. Amen. Basi ukiwa hapo nyumbani unaweza tu, labda una mahitaji, labda una ushuhuda, labda una kitu ambacho unataka kuuliza, ama wewe una sadaka yako, ninataka nikuambie kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu, na unaweza nipigia kwa namba hiyo ambayo iko hapo chini ya television yako, 0722718835. Hii sio namba ya mtu mwingine. Ukipiga utapata unaongea na Askofu Ratory wa Ratory, 0722718835. Na pia unaweza kutupata kwa website yetu www.knmtv.com. Utapata TV yetu online na utapata radio yetu online. God bless you, God bless you, God bless you. We love you. Shalom in Jesus' name. Amen.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba ulinisikia, hapo nimefika